Yo, what's good my people? Karibu sana, hii hapa ni Mnazi TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Moni Msarfu Mr. Kodi 133 Mvuva Burudani. Kama kawaida ni bonge moja la exclusive interview. As we know pia Mastyle ndo ngoma ambalo linatamba sasa hivi A Town pamoja na kanda ya kaskazini. Bongo pia najua linatamba kwa sababu huko ulipo unaendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa mwanetu anaitwa Magga V. Huko ndani pia wamesikika Udan Gang, si unaelewa vizuri. Kuna mwanetu anaitwa Shedi pia kahusika kutengeneza maelekezo fulani hivi. I hope kila mmoja anaendelea kuenjoy. So niko nao hapa wote, inabidi tupige nao story. Mimi ni crew moja nzito sana, natamani nianze kuifahamu before hata kuendelea kuwauliza vitu ambavyo niliplani kuwauliza. Cha kufanya, endelea kusubscribe our YouTube channel, endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi TV, lakini pale Instagram tunatumia mnazi_TV. E bana, tufollow hapo kwa ma exclusive, kwa ma update zote ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuanze na wa kwanza kwanza hapa ambaye anaonekana. Mwanetu, kwanza unaitwa nani?
Oda, oda, Torpedo 1, Torpedo 2 wanamuita Mkurukujenga, Big Torpedo wanamjua Maga Masho, namjua Magga V. Oda.
Anaitwa Magga V. Twende hapa mbele, nani mwanetu?
Mzee mmoja Bazenga Kida Rhymes Kida Ranga.
Nakubali. Hapa nyuma.
Bana Kala Singa, mzee mmoja.
Na okay, sawa. Kwa hapa nyuma tusogee hapa mbele mwanetu. Kuwa na amani kabisa ese. Hii town si tuko fresh.
Tuko full ile laana, lakini tunajikoki bila maana. Angalia watoto wanakuja kutukana, hip hop ni real sana.
Nakubali, tunajitambulisha na mistari ya hii town. Sasa wewe ukianza kuleta he, twende hapa.
Ya, mi wananitambua bila kujitambulisha. Jia jia.
Nakubali ehe.
Baka Rhymes MT2 Congo.
Nakubali sana. So nadhani wote umeshawafahamu, si ndio? Wana dude lao. Of course ni dude la Magga V, si ndio?
Ya.
Natamania kufahamu Magga V before hata kuendelea kitu chochote. Wewe wanakuitaga Magga V, Maga Masho. Hivi ile Masho ni nini?
Ni show zilikuwa mingi na bado show ni mingi. Tunamshukuru Mungu. Kila kitu kinaenda vizuri of course, yes.
Okay, sawa. Ngoma linaitwa Mastyle. By the way, mtu akikuangalia Magga V kwa mara ya kwanza anajua yani hapa ni hip hop hardcore, afu kule ndani kama ni la mama fulani kabembelezwa sana mama Mastyle hiyo ni gani na nini? Kwa nini aina hiyo ya muziki na si kitu ambacho by the way si tunakifahamu bana A Town ukifika hip hop ngumu na nini?
Ile ni hip hop tuliofanya kwa sababu gani? Hip hop ni maisha. Hip hop sio rap.
Okay.
Hip hop ni maisha, kurap ni style. Ndio maana unakuta hata kwenye boliko kuna marapa.
Okay.
Hip hop mimi naishi zaidi ya hip hop kwa sababu watu wananijua mimi ni mwana hip hop. Hata demu wangu ananipenda the way nilivyo hip hop. Kwa hiyo mimi maisha yangu ninavyoimba naimba hip hop. Hata ile ngoma unavyoisikia pale watu wame rap style ya hip hop. Maisha yetu ni hip hop. Tunaishi tofauti. Unajua unavyokutana na mziki fulani hivi usiujaji labda kwa sababu umeimbwa. Unaona kuna kina Damian Marley, kuna kina nani wanaimba mangoma, kuna kina Lost Boys, Rene, sijui nini, yale mangoma ni hip hop yale.
Okay.
Hip hop ni maisha tunayoishi mtaani.
Okay.
Sio kuimba.
Sawa, mimi natamani kufahamu hapa hii town kuna makundi mengi sana ya muziki. Siwezi nikamaliza kuyataja. Kwa nini Udan Gang?
Udan Gang the best. Yes, wako vizuri na naona maisha yao na haso zao nazijua vizuri. Kwa hiyo ninapoona harakati zimefika pia patamu na mimi nafanya kitu kitamu. Mimi sio kama mabraza wa zamani au timu hii ya sasa hivi watu wachuga baadhi hawataki kufuata ukoloni wa zamani.
Okay.
Mabraza wa zamani wengi wamekunja, walikuwa hawapendi kutoa nafasi kwa watu ambao wanakuja. Ndio maana hata game imeshindwa kuendelea kwa sababu hiyo. Wenyewe wanajiona kama ni wapya kila siku. Lazima u appreciate kitu kinachokuja nyuma yako, alafu ukiona ni kizuri zaidi kiunge mkono.
Kwa hiyo ukipata time ya kukutanishwa na wale mabrother wote, kukalishwa nao pale kwenye hall moja, afu ukapewa kama dakika moja hivi na sekunde kama 30 washauri mabrother wote wa A Town, unaweza kuwaambia nini neno moja, afu twende kwa wanetu wengine?
Siwezi washauri maana bado wanajiona ni wapya, ila waelewe, wanaona kuna wapya wanakuja, si umeona?
Nakubali. Si ndio?
Wanajiona bado wapya, ila kuna wapya.
Wanakuja.
Kwenye kazi kuna kazi. Iko wazi kama ya mbuzi. Kwa hiyo wakae mkao wa kung'anya.
Okay.
Walisema tujichapie, kwa hiyo tunajichapia.
Okay.
Watu hawataki msaada na wanafika bila msaada.
Okay.
Umeona? Na hawa watu wana roho ya kunyoosha. Unajua ukiwa na roho ya kukunja ndio maana generation hazikui.
Okay.
Arusha kuna talent nyingi sana, lakini kutokushikana mkono kunasababisha vipaji vingi vinazagaa tu. Na mabroda watarudi nyumbani, umeona? Kwa sababu wameshindwa kutengeneza B zao. Ndio maana hata Simba na Yanga kuna Simba B, kuna Yanga B, lakini wakishindwa kutengeneza hizo B zitajileta zenyewe na ndio zinajileta hivyo. Si unaona mabalaa mtandaoni?
Si unaona makazi mtandaoni?
Nakubali.
Ndio maana unasikia Magga V Udang Gang, kwa sababu machali wanafanya vizuri na mimi always mimi ni king, nafanyaga vitu vizuri, mfalme.
Naona. Okay.
Arusha kuna king, lakini kuna making tu wa Pogo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mfalme wa wafalme.
Okay, sawa. Mimi nimalizane. Mzee baba hapa tusogee hapa kidogo hapa. Mimi natamani kufahamu hivi Magga V aliwavutia waya nyie au ni nyie mlimwambia bana brother likitokea goma moja utubariki bana siku moja na sisi tuje tutishe vesi zetu?
Sisi ni watu ambao tunakutanaga before mziki, yani si unajua. Kwa hiyo tulivyokutana tulikaa katika moja na mbili tukaona mbona tukifanya moja itakuwa ni oji.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kimetokea katikati ya maisha kama ulivyoambiwa hip hop ni maisha. Katika harakati za maisha. Mbali na mziki kabisa tukakaa nini, kaja mzuka mmoja tukaona tufanye kitu.
Hivi kwa ni kwenye hii ngoma tu ndo imekufanya umjue Magga V au ulimjua tangu kitambo?
Maga namjua kitambo. Kitambo sana.
Okay, kuna kabla wakati unamfahamu nadhani ulikuwa wewe hata bado hujasogea kwenye harakati za muziki. Nilikuwa unatamani siku moja kufanya kazi na Maga au imetokea tu kama bahati mbaya na nini bana? Anyway, tutishe.
Yani kiufupi tu ni kwamba ni tulikuwa tunatamani kufanya kazi kama hivyo. Sema wakati ulikuwa bado hujafika, si ndio?
Okay.
Alafu tulikuwa tuna ukaribu wa kama tulivyokuwa nao sasa hivi.
Okay.
Hivyo katika life imetukutanisha afu tumegusa kama hiyo hapo hivi. Hiyo sio kama ni kitu ambacho ilikuwa ni imeandaliwa sana, yani imetokea tu katika moja na mbili. Imezuka.
Si ndio? Haina noma. Sogea hapa mwanetu. Mimi wote inabidi leo niwagaragaze na yani nataka mnijibu maswali yangu wote kwa pamoja. Mimi natamani kufahamu verse yako ili kuchukua muda gani baada ya Magga V kucheki au kuwacheki Udang Gang wote kwa pamoja, akasema bana inabidi mtishe kwenye goma langu ila hapa linaitwa Mastyle. Wewe kuchukua time gani kukamilisha verse lako?
Ile vesi ilichukua tu kama nusu saa. Si unajua si yenyewe tupo really kwa mavesi hapo kichwani ni freestyler.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kuandika inakuwa ni rahisi ukiwa freestyler.
Okay. Sawa, inachukua muda mchache sana watu kukamilisha mavesi kama hayo, na hii hapa ndo ya E-Town bana, sehemu ambapo mimi naamini Hip to the Hop ilizaliwa. Kama sio kuzaliwa, ndo sehemu ambapo ilianzishwa, unaelewa vizuri. Ukiwa Tanzania, sidhani kama unaweza kutaja sehemu ya hip hop Tanzania afu kaiacha E-Town. Tunaelewa vizuri. Sisi tunaendelea kuenjoy mziki mzuri bana kutoka E-Town. Bado namaliza maliza na wanangu hapa Magga V pamoja na timu ya Udang Gang pia kwa pamoja. Nadhani bado tuna vitu vingi vya kujadili. Turudi kwa Magga V hapa kwa sababu bado kuna harakati mbili tatu ambazo tuna by the way inatakiwa tuzifahamu kutoka kwako, si ndio? Magga V, tangu unaanza muziki ilikuwa ni moto juu ya moto, lakini mimi nakurudisha mpaka nadhani ilikuwa kama mwezi wa tano hivi, mwezi wa tano nadhani kitu kama hicho, mwaka jana ndo mara ya mwisho kuupload video au kuupload ngoma pale YouTube. Mpaka hivi tunavyozungumza hii hapa mwezi wa pili ndo umepandisha ngoma nyingine. Hiyo distance almost karibu hata mwaka tunaweza tukasema hivyo, yani kuna miezi kadhaa hapo katikati hujapandisha ngoma. Vipi mzee, ni kujipanga au kuna namna kama hapo katikati mambo ya kwenda fresh?
Kila kitu kilikuwa kwenye mstari wake kama anavyopenda Mungu, lakini wewe mwenyewe unaelewa situation za nchi yetu pia. Kuna miyumbo mingi ilitokea. Alafu mimi sipendagi kuchanganya wananchi wangu na mambo mengine mengine ya kidunia. Kulitokea matatizo kibao. Kwa hiyo mimi sikuweza kufanya mambo yangu kwa wakati pia.
Okay.
Ilibidi niende sawa na wananchi, wananchi wengine walipata matatizo hivi na hivi na hivi. Inabidi tuweke distance kwa sababu tunawaheshimu wananchi wetu. Na muziki pia sio kuachia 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 kuachia. Mimi level nilizofikia, labda machali wangu wa Udanga hapa lazima wafanye vitu vingi sana kwa sababu bado wana vitu vingi vya kufanya.
Okay.
Mimi natakuwa hata kwa mwaka nitoe ngoma 4, umeona, au hata 5 6, lakini wanangu wanaweza kutakiwa hata kwa mwaka watoe album kwa sababu bado wenyewe mashabiki pia wana kiu sana.
Okay.
Na vitu vyao, umeona eh? Lakini pia mimi wana kiu, lakini natakiwa pia nisiwazoeshe sana kwa sababu mimi tayari ni dhahabu.
Okay.
Hii dhahabu tayari imeshaonekana, lakini nitakuwa ijionyeshe kwamba mimi ni dhahabu. Umeona, lakini mimi ni dhahabu.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa nisiwazoeshe sana. Watu wakikuzoea sana wana take it easy, lakini sisi tunatumia akili na nguvu nyingi na energy tunawekeza kufanya vitu.
Mwaka ndo umeanza hii hapa tunavyozungumza sasa hivi ni mwezi wa pili huu hapa. Magga V amejiandaa vipi kukamilisha hii hapa 2026?
Nimejipanga vizuri, japo hawatapata ngoma nyingi sana kama walivyowazoesha.
Okay.
Watapata ngoma chache lakini kali. Unajua, baada ya hapa itafuata Cypher, video tayari iko tayari.
Okay.
Alafu baada ya hiyo Cypher, video ya hii Mastyle Inakuja pia, wakae mkoa wa kung'anya. Baada ya mastyle nitawaambia kitu gani kinakuja. Kwa hiyo vitu vizuri vipo. Sitawapa ngoma 10 labda kwa mwaka, labda wenyewe waombe sana nitawapa album, lakini nitawapa vitu kwa hatua. Nataka wanisikilize kwa umakini sana.
Tumalizane na wewe Magga V kwanza. Nikicheki video zako nyingi, kuna walami sana kule wanapita wa kutosha sana, wazungu wazungu, watoto wa kike. Sijamuona mzungu mimi wa kiume kwenye baadhi ya video zako, lakini video mbili tatu hivi nikiangalia kuna watoto kidogo wa kizungu kizungu, wengine wanaimba, wengine wanatokea kama ma video vixen hivi, unawatolea wapi?
Ni connection zangu kwa sababu mwenyewe pia nafanya mambo yanayohusiana pia na hayo ya walami. Mimi ni chef everywhere, watu wanajua kila mahali. Mimi ni chef. Kwa hiyo kukutana na connection kama hizo ziko wazi tu. Kwa hiyo watu kama unakuta sometimes wana feel my music. Magga V kumbe unafanya hivi, nimekuona YouTube hivi na hivi. Naambia ndio. Jamani ningependa kuwapia. Kwa hiyo unakuta wanataka wenyewe wanataka, si unajua? Kwa hiyo kwenye connection kama hizo ni easy tu. Kwa hiyo watu wangu waelewe kabisa international tunaenda kama vile tunaruka tu kamba yani.
Nakubali bana, BSS inakuja A Town hivi karibuni. Udan Gang, Magga V, kina Shedi pia na wasanii wengine wa A Town wamejipanga.
Ngoja, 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 acha kuongelea mambo ya BSS. Watu wameshajisearch, watasearchiwaje tena? Wewe vipi tena se?
Sema hawezi wakajisearch.
Hawa ni wakala ambao hawa ni wakuu. Watu washajisearch, watasearchiwaje? Ile BSS ni star search.
Lakini ni sehemu ya kuonesha watu vipaji.
Hapana bana, pale hapo inatakiwa waachiwe watu wengine ambao pia hawana uwezo wa kufika sehemu ambazo kama hizi watu wengine ambao wamefikia.
Unaweza kuwa ndio umeshajisearch.
Kuna machali kibao mageto ambayo pia hawana hata uwezo wa kwenda studio, hawana uwezo hata wa kurekodi video.
Ndio.
Takuwa waende pale. Watu wasiwabane sana watu, ndio mabraza waliendeleza hicho. Ikiitwa hata kakakombe fulani tukura tuku. Mbona bana usiwaachie madogo? Hapana. Hii kama hiyo wanaachia. Labda itokee tu bana, tunataka appearance, special appearance.
Watu mtokee kidogo, mshushe mavesi.
Udani gang wapite pale, Magga V apite pale. Lakini kwenda tena eti unaanza tena,
Unachukua namba.
Madam salama tanipa saga hiyo nini wewe? Acha hiyo, watu washajitafuta. Ile ya search ni kusearch, lakini watu washajisearch. Utajisearchije bana? Utasearchiwaje tena? Ushajisearch, hata watu watakushangaa, wameshazoea kukuona, wanakugoogle, wanakudownload tena. Ah, babu.
Sema mimi napenda kufahamu kwanza kutoka kwa Udan Gang.
Labda pengine siongelee wenzangu, lakini mimi kama mimi usiniulize swali kama hilo.
Hebu nifahamu kwanza kwa Udan Gang na wenyewe kwanza wanasemaje, au na wenyewe washajisearch mapema?
Ya man, ya man.
Bwana tayari nyie mshajisearch au likitokea mambo kama hayo na nyie lazima mtokee?
Aise mjomba wetu, ukiangalia yani sasa hivi tunapatikana digital platform zote, watu wakae rada.
Okay. Sawa.
Wapakue tu inatosha.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu by the way hata kutoka kwa Udan Gang. Ngoma zenu ni inaonekana ni ngoma ambazo kila ngoma ikitoka inapendwa sana sana na bebezi, watoto wakali. Hivi wale watoto ambao wanapenda hizo ngoma zenu, kuna namna kama maelekezo yashaanza kuwa mengi au tu fresh blessings tu bana, sisi tunakubali?
Unajua mjomba wangu, sisi tunaimbia maisha, maisha tunayoishi, yani maisha ya ukweli.
Okay.
Ndio maana wao na wao wanafili kwa sababu mabraza zao wenyewe unakuta hao mabwana zao wenyewe ndo wanaishi hiyo maisha. Kwa hiyo lazima wakubali yenyewe maisha hiyo ni maisha yetu halisi.
Okay.
Hatuigizi.
Haya bana, lile vesi la kwenye mastaili mimi nataka nilipate hapa sasa hivi live kabisa. Achana na lile ambalo limepita kwenye mashine, si wakalisample, si wakalipiga mastering, si mixing, nipe live hapa lile vesi.
Lile yenyewe sasa sijalikariri babako.
Kuna Magga V, twende wewe la kwako.
Hiyo misamba ya chumbani unanifanya paka na hayawani. Hiyo misamba ya chumbani unanifanya mimi nachoma marijuani. Unanikosha ulivyo good girl, style za kichuga we ni good girl. Unanikosha ulivyo good girl, style za kichuga we ni rude girl.
Nakubali. Wewe vesi lako unalikumbuka?
Si anajua na mfeel, so anataka kunikili sababu ameniteka kiakili, yani roho mpaka mwili. Katoto kakiredi, katoto cha buku mbili, nimepagawa na rangi namba 8 shepu ya mwili. Naona mpaka hapo ndo nakumbuka sasa mjomba wangu.
Nakubali sana. Tupe vesi kidogo tumalize mzee baba. Tusogee hapa mbele. Tuchape vesi bana, sisi tumalize hivyo.
Angalia uzima wasije wakakuzima, angalia mtoto mzima unakuja kitu uzima, life ulitaki kutukana bila bima, angalia mtoto usije wakaja kukuzima.
Nakubali, usije ukazima se kamera yako, bado tupo tunapiga story na Udani Gang.
Yeah, man.
Twende mzee baba, mimi nataka mavesi tuue.
Mimi ni saka tu do ili uweze kuvinjari. Alafu hivi kuna kitu kimoja nataka niwaambie mabraza. Mabraza waweke upendo kwa madogo. Sio kuwa wanatubero nini, lakini sisi tunawapenda kama wanatuchukia.
Ndivyo.
Hivyo tu.
Nakubali sana mwanetu, tumalize na wewe neno la mwisho hapa. Sogea kwenye kipaza.
Please back line.
Sogea hapa ase.
Wape line kidogo, please back line.
Angalia, angalia huko duniani.
Asiwezi kuwapa line tu, kikubwa ni kwamba nini? Fresh ni kwamba ni machizi wamewakilisha wote ambao wako A town hapa. Kwa ni respect for all niggas hapa. Hata sina cha kuongea, maana tukiwapa line wanasema tumewaibia, maana wanatukopi sana.
Yeah man.
Ni kitu nayo na bedheni ya kuzungumza kidogo, make wote Udan Gang wamekaa. Kiatu ni aina moja ase. Ni mlipanga au ndo hivyo tu ase, damu tu bana zinavutana?
Sisi hatutaki kufanya dunia bafu. Kwa hiyo tunazingatia ni gani?
Sema hii kiatu aga ni bei ghali sana. Maga ya kwako ulichukua kama shilingi ngapi hivi?
Unajua chuga wa machizo wanazingatia kodi. Ndio maana pia
Na wanasema kweli Arusha bana, unakuta kijana mmoja Arusha amevaa biashara ya mtu pale da.
wewe unizungumzie hapo mwenyewe juu mpaka chini si unakufa ise. Ni kweli ni mtaji kwa sababu gani? Machalio hawavai nani, hawasaidii bafu. Huwezi tembea na ndala, ukitembea na ndala unasaidia bafu.
Okay.
Watu wanatembea na kodi ya miezi 4. Si unajua? Wewe angalia tu chini. Sasa watu wamepanga, lakini ndio maisha ya town.
Bana, hebu cheki kwanza, tazama kwanza. Mimi nitoke maana kiatu changu zenyewe hakieleweki. Mimi nitoke watazame kwanza ni ming'ao yao kwa chini yote ni kiatu aina moja. Si umeelewa vizuri? Hii ndio A Town bana, siku zote lazima watu tu drip, tupendeze, tung'ae, afu iwe ni brand. Sio tunaelewa? Vaa kitu ambao ni brand bana. Sio unavaa tu yani ili mradi umevaa vitu havieleweki.
Mkuu wa Bazen.
Magavia malize bana kuwakaribisha wanetu ambao bado hawajasikiliza goma Mastaili.
Oda Bazenga Maga Mashow. Sikiliza ngoma Mastyle liko pale YouTube, niko na wanangu wa Udan Gang. Video soon, muda sio mrefu tunafanya video. Yaani muda sio mrefu. Kaeni soon, kaeni stay tuned. Tunapiga video na watoto wazuri kwa sababu watoto wazuri ndio vitu vyao hivi. Au sio? Wewe ni bonge la star, unanipa ma style, unanipa ma style. Bonge la star, unanipa ma style, unanipa ma style.
Basi mzee baba wakasikilize kule. Bana, asante zaidi kwa kunitazama na kutufuatilia wote kwa pamoja. Hii hapa ni Mnazi TV kutoka Geneva of Africa. Bana, endelea kutazama, endelea kusikiliza pia ngoma inaitwa Mastaili kutoka kwa Maga V hapa pamoja na Udan Gang Shedi pia kule ndani kahusika, tunaelewana vizuri. Lakini pia cha kufanya, endelea kusubscribe YouTube channel ya Mnazi TV kwa ajili ya kupata update na exclusive zote ambazo siku zote sisi tunaendelea kuzimwaga hapa, si unaelewa vizuri? We out.
We out.